Ndiye
Simba oye! Na hayo ndiyo yaliyotufanya bodi tuchukue maamuzi magumu kwa kocha wetu. Timu imeshindwa kufikia malengo, kisha nidhamu hakuna, halafu tuvumilie? No, big no. Kuna usemi na nitanukuu, John Rawls aliwahi kusema, nitaanza kunukuu kwenye Kiingereza alafu baadaye nitatoa tafsiri kwenye Kiswahili, lakini naomba uwe na utulivu, tumsikilize huyu jamaa. Taanza kwa Kiingereza alafu nitatoa tafsiri kwenye Kiswahili. Anasema, na I quote, "We choose which is worth suffering, either the pain of discipline or the pain of regret or disappointment," unquote. Kiswahili sasa. Hivyo hivyo Simba lazima tuamue kuteseka na moja kati ya mambo haya mawili. Ya kwanza, tuzoee uchungu na maumivu ya nidhamu au maumivu ya matokeo mabaya. Narudia, narudia. Simba lazima tuamue kuteseka na moja kati ya mambo haya mawili. Ya kwanza, tuzoee uchungu wa nidhamu au tuzoee uchungu na maumivu ya nidhamu, ya kwanza, au ya pili, maumivu ya matokeo mabaya. Kama mpenzi wa Simba siwezi kujitoa wala kuvumilia matokeo mabaya kwa sababu ya mapungufu ya nidhamu. Iko sawa, sio? Na katika hili tutalisimamia kikamilifu kwenye timu, kwenye management na hata sisi ndani ya bodi. Nidhamu yetu ya viongozi ni silaha kuu ya kufikia malengo yetu. Na wasihi wanachama wenzangu, sote tusimamie hili, na tukiliweza, hii klabu itakuwa mfano bora wa klabu za Afrika. Simba oye! This is Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wanachama wenzangu, mtaniwa radhi kidogo, nimekuwa mkali, ila nidhamu kwangu ndio kila kitu. Hata mimi mwenyewe naishi kwa nidhamu, na ndio siri ya mafanikio yangu, na naamini watu wote waliofanikiwa na taasisi zote zilizofanikiwa, msingi wake mkuu ni nidhamu ya kazi. Ndugu zangu wana Simba, pamoja na changamoto hizi, klabu yetu imeimarisha sana timu zake za vijana na wanawake, na sasa sisi ni miongoni mwa klabu chache Tanzania zenye timu imara za vijana chini ya miaka 20 na ile ya miaka 17. Pamoja na hayo, tuna timu nzuri ya wanawake na tunazidi kuziimarisha, na niwahakikishie tutatumia nguvu kubwa kuzisapoti timu hizi. Naona klabu sasa imeajiri wajuzi wa mambo, na kwa kweli management yetu mpya chini ya Bwana Senzo imeanza vizuri, nampongeza sana, na sisi bodi tutaendelea kutoa miongozo sahihi ili waajiriwa wetu watupe kile tulichowaamini kutoka kwao. Na katika msimu huu wa ligi tutahakikisha tunachukua tena ubingwa ili tuje kuweka rekodi nyingine kwenye klabu bingwa Afrika. Na wahakikishia wanachama wenzangu, kujikwaa si kuanguka.
Asante baba.
Tutarudia makosa, kwani wahenga walisema kosa ni kurudia kosa. Inshallah Mungu atusamehe.
Simba oye! This is Seme nisiseme? Mheshimiwa mgeni rasmi, inshallah wiki hii tunaleta kocha mpya. Kocha mwenye kiwango kinachostahili kufundisha mabingwa wa nchi hii Simba. Sasa tunaleta kifaa. Wiki ijayo itatangazwa rasmi ni nani na anatoka nchi gani. Tutafuatilia mitandao yetu ya Instagram na Facebook na Twitter, tutapata habari yote kamili. Baada ya kusema hayo, napenda kushukuru bodi ya wakurugenzi ninayofanya nao kazi. Hawa ni watu makini na wananisaidia sana katika kutimiza wajibu wangu kama mwenyekiti wao na mwekezaji ndani ya klabu hii. Ninawaomba tuendelee kusapoti club na tuendelee kushauri, lakini kwa zile zile njia zetu za kistaarabu tulizozoea. Kipekee nishukuru kwa dhati serikali yetu chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hakika serikali hii inatupa kila ushirikiano tunaohitaji kama klabu. Nimshukuru Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, sambamba na waziri wetu mwenye dhamana ya michezo nchini Dr. Harrison Mwakyembe, viongozi wote wa Baraza la Michezo nchini TFF na nyinyi wanachama kwa utulivu wenu na ushauri wenu mzuri mpaka hapa tumefika pamoja. Lakini hapa niseme kitu kuhusu mgeni rasmi wetu wa leo. Naibu Spika amedhihirisha wanasimba wake wa kijani. Alfajiri ya leo alikuwa anaongoza msafara wa wabunge wenzio kwenda nchini Uganda, lakini ameahirisha safari hiyo muhimu baada ya kupokea mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi. Umeonyesha heshima kwetu, lakini umeonyesha mapenzi yako ya dhati kwa Simba Sports Club. Asante sana mheshimiwa, na kwa niaba ya wanasimba, wanachama, mashabiki, tunakushukuru sana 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 kuja kwao.
Tuna mpango wa kufungua Simba Academy ili hapo baadaye tuje kuvuna matunda ya vijana wetu tuliowalea kwenye asili ya Simba. Tuwafundishe vijana hao thamani ya Simba na falsafa ya uchezaji wa Simba sambamba na upendo wawe na uchungu zaidi na klabu yetu. Lakini msimu uliopita ulikuwa ni msimu mzuri kwetu kwa ujumla, tukucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kisha kuvuka hadi robo finali ambako ilikuwa ni jambo kubwa kwa klabu, ukizingatia pia tuliweza kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu Tanzania bara, kuzifunga nyumbani klabu kubwa kama Mbabane, Nkana, Jaisour, Al Ahly, AS Vita. Ilikuwa ni heshima kubwa, hususan tulikuwa na tukipewa sapoti na mashabiki zaidi ya 60,000 waliokuwa wakitunga mkono kwa hali na mali. Binafsi msimu uliopita ulikuwa amazing. Niliumia sana kupoteza mechi iliyoandaliwa na wadhamini wetu SportPesa, ambao tulicheza na klabu kubwa ya Sevilla kutoka Hispania, ila mechi ilikuwa tayari imeshakwisha kuongoza idadi nzuri ya magoli, lakini kilichotokea hadi sasa bado sielewi, lakini ndio football ilivyo. Tulipata shaka kidogo katika msimu huu, nikisema bahati mbaya ni utetezi dhaifu. Itoshe kusema yaliyotokea msimu huu kwenye Champions League ni fundisho kwetu. Nadhani hatupaswi kurudi nyuma ama kurudia makosa tuliyoyafanya. Ilikuwa ni aibu kwetu tulijiangusha wenyewe. Binafsi bado sijakaa sawa hadi leo baada ya matokeo yetu dhidi ya timu ya UD Songo. Ilikuwa sipo nchini baada ya mechi ile kuisha, nililia mno.
Iliumiza kupitia maelezo, lakini ilinipa fundisho katika soka kukubali matokeo matatu, ingawa mimi nataka klabu hii iweze kuwa katika tokeo moja tu la ushindi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na kutolewa Champions League, bado sijaridhishwa sana na mwenendo wa klabu hii hapa nyumbani Tanzania, kunako ligi yetu ya nyumbani. Hata kama tunaongoza ligi, Simba inapaswa icheze kama bingwa mtetezi wa soka letu lenye kuburudisha na kutoa matokeo sahihi uwanjani. Haya ni maneno ya Mo Dewji, lakini mengine ni kuhusiana na siridhishwi hata tone na nidhamu ya baadhi ya wachezaji wetu nje ya uwanja. Nimekuwa mnyonge kuona uwekezaji tuliouweka kwao, baadhi yao hutumia kama fimbo ya kutuchapia. Niwaambie wachezaji wote, Simba ni kubwa kweli kweli, tena kubwa hasa. Hakuna shaka ni namba moja Afrika Mashariki. Bodi inayoongoza mimi haitavumilia mchezaji yeyote asiyejua thamani ya Simba. Kuonyana onyana sasa imetosha. Maneno makavu ya moja kwa moja straight kwa wachezaji ambao waliingia kwenye utovu wa nidhamu siku za hivi karibuni, nikizungumzia kundi la kina Jonas Gerard Mkude, Clatous Chota Chama na baadhi ya wenzake ambao walionekana kuwa walevi kupindukia na kusahau kabisa kuhusiana na majukumu yaliyowaleta Simba. Sisi tunawalipa vizuri mno, wao wana wajibu wa kutulipa matokeo ya furaha, na ili furaha iwepo lazima nidhamu iwasimamie kikamilifu. Katika hili hatutanii, hatutajali ukubwa wa jina la mchezaji yeyote. Nidhamu kwetu ni muhimu kama utataka tufike malengo tuliyokusudia, na haya ndio tunayofanya. Bodi tuchukue maamuzi magumu kwa kocha wetu Patrick Aussems. Timu imeshindwa kufikia malengo, kisha nidhamu hakuna, alafu tuvumilie? Simba lazima tuamue kuteseka na moja. Mambo haya mawili, moja ikiwa ni tuzoee uchungu wa maumivu nidhamu, au mbili, maumivu ya matokeo mabaya. Mimi kama mpenzi na mwana Simba siwezi kuvumilia hili. Simba lazima tuamue kuteseka na moja kati ya mambo mawili, tuzoee uchungu wa maumivu au maumivu ya matokeo mabaya. Kama mpenzi wa Simba siwezi kukubaliana na hili. Mtaniwia radhi kidogo, nimekuwa mkali wa nidhamu, kwangu ndio kila kitu. Hata mimi mwenyewe naishi kwa nidhamu na ndiyo siri ya mafanikio yangu. Naamini watu wote wanaofanikiwa kwa taasisi zote zinazofanikiwa, msingi wake mkuu ni nidhamu ya kazi. Klabu yetu imeimarisha sana timu zake za vijana na wanawake, na sisi ni miongoni mwa klabu chache Tanzania zenye timu imara za vijana chini ya miaka 20 na ile ya miaka 17. Tuna timu nzuri ya wanawake, tunazidi kuimarisha. Haya aliyasema Mo Dewji. Na katika msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara tutahakikisha tunachukua tena ubingwa, tuje kuweka rekodi nyingine kwenye klabu bingwa barani Afrika na kuhakikishia wanachama wenzangu kujikwaa si kuanguka, hatutarudia makosa insha Allah, Mungu atutangulie. Haya ni maneno anayozungumza Mo Dewji, mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ikibadilishwa sasa na imefikia 80% kwenye mabadiliko na inaelekea kuwa kampuni ya Simba Sports Limited, ikiwa na hifadhi vitu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na academy. Itaunganisha vyote hivyo kwa pamoja na kuweza kuona ni kwa namna gani namna ya mchanganyiko huu itakavyoweza kuwa, akitoa makavu, maneno makavu makavu kwa wanasimba, wanachama pamoja na wachezaji. Nadhani hili sasa limekaa sawa na bodi ya wakurugenzi sasa imeingia kazini na wako serious na kazi hii. Ni baada ya kumuondoa Patrick Aussems Uchebe, baada ya nidhamu kwa wachezaji kuonekana kudorora, yeye akionekana kuwa sababu kwa kudaiwa kwamba alikuwa kila nao bata, kitu ambacho kwa maisha ya kawaida nadhani kinidhamu si sawa sana. Huwezi kumwadhibu yule ambaye unakula naye bata mara zote. Amekuwa kila bata na kina Jonas Gerard Mkude, kina Chama na mara kadhaa wa kadha wakiwa wanachelewa kwenye mazoezi, lakini bado amekuwa si muumini mzuri wa nidhamu.
Lakini pia amekuwa heshimu baadhi ya maamuzi yanayofanyika, ushauri amekuwa apokei wa hapa na pale. Yote haya yakiwa ni matokeo ya kile ambacho kimeshakwisha kumtukia sasa, na ameondoka zake na ameelekea nchini kwao, huku kibarua kikiota nyasi na Simba akitangaza rasmi kwamba Jumatano ya wiki hii anatangazwa kocha mwingine tena ambaye atapewa malengo, dhumuni, lakini pia mikakati ya kupita nayo katika kuhakikisha kwamba Simba ananyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Haya ikiwa ni maneno ya Mo Dewji, malengo makubwa ambayo yanaonekana ni kufikia kile ambacho wao kama wana Simba wanakitarajia, lakini pia wanakidhamiria kuelekea kunako mafanikio ya wekundu hawa wa Msimbazi Simba, ambao kwa miaka zaidi ya 80 na tangu miaka 1936 wameshindwa kufanikiwa kuwa na uwanja, na sasa baada ya uwekezaji wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji, viwanja viwili vimekamilika, mmoja cha nyasi asilia, kingine nyasi bandia, na mashabiki wameweza kuonyeshwa kiwanja chao, lakini pia wameweza kuzunguka pale na dimba hilo likabadilishwa jina kutoka Simba Complex na sasa itaitwa Simba Mo Arena. Moja kwa moja sasa ndilo jina litakalotumika wanachama wakiridhia hilo kupitia mkutano mkuu uliofanyika jijini hapa Dar es Salaam, kunako mkutano ambao ulifanyika mkubwa kwelikweli wa kusoma hesabu, tathmini, lakini pia mipango ya mwaka ujao. CEO naye pia akitoa maneno kadha wa kadha kama ambao nilikuletea, ikiwa ni pamoja na mipango yake yeye kama mtendaji mkuu kuelekea kunako kampuni ya Simba ambayo kwa asilimia 80 sasa imekamilika, na kuanzia mwaka 2020-2021 huenda sasa tukaanza kutumia kama kampuni ikitambulika kama Simba Sports Limited. Yote haya ni malengo ambayo wanajiwekea Simba kwa madhumuni kabisa makubwa ya kuwa miongoni mwa timu bora barani Afrika, na kwa sasa Afrika Mashariki wao wanajitahidi na wamedai, Mo Dewji amekiri kusema kwamba haiwezi hakuna anayeweza kukataa kuhusiana na Simba kwamba ndio klabu bora kwa barani Afrika, yani kwa Afrika Mashariki kwa sasa, kwa maana kwamba wana timu ya vijana chini ya miaka 20, wana timu ya vijana chini ya miaka 17, lakini pia wana timu ya wanawake ambao nao pia inafanya vizuri katika baadhi ya mashindano mbalimbali. Lakini akikiri pia kuhusiana na kumfukuza Patrick Aussems ni sababu za kinidhamu na wasingeweza kuendelea kuvumilia kwa sababu ya yale ambayo ilikuwa ni malengo yao kuelekea kunako hatima ya Simba itakayoshiriki vizuri michuano ya kimataifa na kufanya vizuri, sio kushiriki tu bali pia kufanya vizuri. Hili amelisisitiza zaidi kwenye mkutano huo mkuu wa 2019 ambao umefungwa rasmi na Mwina Kadiguda, kaimu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali. Kumbuka mkutano huu aliyekuwa mgeni rasmi ni Tulia Ackson, lakini pia uzinduzi wa uwanja rasmi unatarajiwa kufanyika Januari, ambako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika uwanja huo kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji. Hakikisha una subscribe, baada hapo bonyeza alama ya kengele, na baada hapo pia cha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, nami nitayasoma moja kwa moja kupitia hapa Kinaga Ubaga, uchambuzi wa kina mwingine. Ungana nasi baadaye tena, nikwambia assalamu alaikum